Saini mkataba wa maelewano na makao makuu ya kudhibiti magonjwa nchini Marekani katika jitihada za kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini Kenya. Kutiwa saini kwa mkataba huo kulishuhudiwa na Rais William Ruto aliyesisitiza umuhimu wa afya bora ikiwa ni mojawapo ya nguzo kuu kwenye manifesto ya Kenya Kwanza.
Ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani ikiingia siku ya pili, Rais Ruto ameshuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano baina ya Wizara ya Afya, Taasisi ya Utafiti ya KEMRI na makao makuu ya kupigana na magonjwa almaarufu CDC. Ruto amesisitiza umuhimu wa maelewano baina ya mataifa hayo mawili katika sekta ya afya, mkataba huo ukitarajiwa kuimarisha utafiti kwenye taasisi ya KEMRI ili kuimarisha utoaji wa afya nchini.
Our health system is supported by diverse array of public, private and non-governmental entities. Through the strategic partnerships with these sectors, including faith-based organizations, the government has expanded healthcare access nationwide and enhanced capacity to tackle health challenges and emergencies efficiently. It is important to state simply, directly, and clearly that the US government has been our greatest ally in this sector.
Afya bora ikiwa mojawapo ya malengo kuu ya serikali ya Kenya Kwanza, Ruto ameelezea hatua zilizopigwa katika kudhibiti janga la malaria na uenezaji wa virusi vya ukimwi.
The impact, innovation, and focus of the collaboration between Kenya and CDC has set a standard that transcends our boundaries. Another organization which highlights the positive impact of effective partnership between Kenya and United States organizations is the Kenya Medical Research Institute. The partnership between
Kwenye ziara hiyo, Ruto vilevile alikutana na Wakenya wanaoishi nchini Marekani, akitilia mkazo azma yake ya kuongeza uzalishaji wa chakula nchini, akidokeza kuwa mojawapo ya njia ya kuongeza mapato kupitia uzalishaji ni kufanya kazi kwa pamoja.
We're going to make sure that we invest appropriately and correctly in agriculture. When I came into office, I said we are not going to subsidize consumption. We are going to invest in production. The price of unga a year and a half ago was 220. Today, it is 100 shillings. Because the polls, we had a competition. We were told there is something called deep state. We were told there is something called system, but the people of Kenya decided. And because the people of Kenya have decided, we have no option but today to work together.